Amen.
Nataka kuleta neno la Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Linalotoka katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15. Wahubiri wengi wanaenda kwa madhabahu kuhubiri, wanatoka kwa injili kuhubiri, lakini wakifika pale wengi sana ambao hawajasimama vizuri wanatolewa kwenye key. Lile neno ambalo linatakiwa kuhubiriwa wanakosa kulihubiri, wanahubiri mengine. Lakini mimi nimekuja kukwambia ukweli wa Yesu, na baada ya hapo nikuambie yale ambayo Yesu amenituma kwako. Haleluya.
Amen.
Kabla kuja hapa niliota ndoto. Niliota ndoto kwa hii barabara, na wale ambao niliwaambia ndoto hiyo watainua mikono hapo walipo. Niliota ndoto niko kwa barabara na nanunua vitu kwa duka, na hilo duka lilikuwa karibu na barabara hii ya Maram, hii barabara ya Maram. Sasa kukaja kijana mbio na pikipiki. Sasa mimi nikasema moyoni mwangu, yule si anaenda kuanguka yule. Naona vile anavyopeleka ile pikipiki mbio ataanguka. Yule ataanguka. Sasa nataka nijaribu kumwambia punguza speed. Amen. Lakini yeye anavuta pikipiki.
Amen.
Kufika hapo kweli akaanguka. Akaumia. Baadaye pale katika ile harakati ya kuokota ile pikipiki, yani kuisimamisha na kumsimamisha naye pia, akaniambia hapa ni kwa sababu kulizikwa kitu hapa. Nikauliza kwa nini, kwa nini? Ni kwa nini? Hapa kuna kitu hapa. Tena mwingine akatoka huko huko, tena mwingine. Yeye naye yuko mbio naye. Sasa najaribu kumwambia mwenzako ameanguka hapa hapa, punguza, punguza. Yeye ndo anaongeza. Naye akaja akaanguka papo hapo. Sasa tukajua, oh, yule ambaye nilimwambia ndoto hii na ujumbe huu, nyosha mkono mahali ulipo. Nyosha mkono kama ulisikia. Nyosha mkono basi. Nyosha mkono. Sasa nilisikia vile ambavyo ninahubiri hapa. Kuna ajali ilifanyika pale. Kuna mtu alitoka pikipiki mbio hapa na hana taa, na akaenda akaumia, akagonga pale na akazimia. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekuja kuombea watu wa Maweni ili wapone. Vitu vilivyozikwa hapa barabarani havitaua watu tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Havitaangamiza watu tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
So huo ndio ujumbe Mungu alinituma hapa Roka.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka kupeana ujumbe huu kwa watu wote wa Maweni kwamba mnawindwa na ni lazima mjiweke tayari, maana Yesu anawahitaji. Mkombolewe ili msitawaliwe tena na mapepo. Soma.
Maandiko matakatifu 16 mstari wa 15.
Yanasemaje?
Yanasema hivi.
Yanasemaje?
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote,
Akawaambia nendeni ulimwenguni mwote,
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Asiamini atahukumiwa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Tulitumwa ulimwenguni mote tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Tangu juzi nilikuwa hapa nikakubembeleza, jana nikawa hapa nikakubembeleza, kina Dickson Nyamawi wakapanda hapa wakakubembeleza. Leo hii nimekuja kukwambia kama hutawacha utahukumiwa.
Amen.
It's final now. Jana nilikwambia kwa upole, amini, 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 amini. Kama ulikuwa hapa na bado una moyo mgumu, nakwambia utahukumiwa. Leo nataka niyafunue mateso yako yote unayoyapitia, na ni kwa sababu gani unapitia hayo mateso. Leo nataka nikufunue kwamba unateseka, unahangaika, unanyanyasika. Amini Yesu akukomboe utokane na nguvu za giza.
Amen.
Tulitumwa kwa kila kiumbe ili tuhubiri. Aaminie na kuokoka, aaminie ataokoka, na atakayebatizwa ataokoka, lakini asiyeamini atafanywaje? Asiyeamini atafanywaje? Asiyeamini atafanywaje? Hebu angalia jirani yako, muulize uko tayari kuhukumiwa? Muulize uko tayari kuhukumiwa? Twende Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza 3. Sasa nisikilize. Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4. Hapo ndipo ujumbe ulipo, nisaidie hapo. Haya, mtu nisomee haraka. Kama hamko visimu vyenu kama vitupeni bana.
Amen.
Ha? Shika hii. Haya, fanya haraka. Sikiliza.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kila atendaye dhambi anafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa
Nanyi mnajua kuwa Yesu alidhihirishwa ili asiondoe dhambi,
ili aziondoe dhambi, na kwa dhambi haimo ndani yake.
na kwa sababu dhambi haimo ndani yake Yesu. Endelea sasa.
6. Kila akaaye ndani yake
Kila akaaye ndani yake.
hatendi dhambi.
Kumbe kila akaaye ndani ya Yesu hafanyi nini?
Hatendi dhambi.
Kumbe kila akaaye ndani ya Yesu hafanyi nini? Kwa hivyo kala msembe na ukanisani uwe kuwa Yesu, kila akaaye ndani ya Yesu hatendi dhambi.
Hatendi dhambi. Amen.
Endelea.
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
Kila atendaye dhambi hakumuona Yesu wala kumtambua. Endelea.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Anatithe, mtu asiwadanganye.
Atendaye haki yuna haki,
Atendaye haki yuna haki kama Yesu alivyo na haki.
kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Rudia tena.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Rudia tena.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Rudia tena.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Na ambaye mrefi ni wa hani? Wewe mzinzi wa nani?
Ibilisi.
Washerati wa nani?
Ibilisi.
Sasa kama unapitia magonjwa nini kusumbuka tena? Wacha kuzunguka huku na huku. Vumilia. Si ulikubali? Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Sasa kama anakutesa ya nini tena kuzunguka?
Ibilisi.
Tulia. Si hutaki kuamini wewe? Si hutaki kuokoka? Si hutaki kumkubali Yesu? Atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Arudia vizuri. Atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Kuna zembe hano. Na manyaka mdogo losa mikono. Kuna zembe hano. Nyosha mkono nikubariki. Hebu cameraman wetu, hebu milika kule nipate mmoja ajitokeze aseme ni mzinifu mimi. Na haya, namba yule mzinifu anyoshe mkono hapa. Yule mzinifu anyoshe mkono. Haleluya. Andanyoshai kwanza. Andaanzaje? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambire mwanzi yobekala ni uwe unateseka. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na kazi za Ibilisi ni tatu. Kazi ya kwanza ni kuiba, ya pili ya haribu, ya tatu wachinje na angamize kabisa. Kwa hivyo kweli ni kwamba kama unapitia magonjwa na bado hujamwamini Yesu ni haki yako. Kama unapitia mateso na bado hujamwamini Yesu ni haki yako. Kama biashara yako unafilisika na hujamwamini Yesu ni haki yako, maana wa shetani wa pepoti.
Amen. Amen.
Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu niokoe. Kuna na chati na mtu shirika mwingine akiza aliko Yesu.
Amina.
Kanisani naomba pastor niombee mimi, niombee nipate kazi, maana sasa hayo maisha basi. Pastor naenda mbio. Funga macho, funga macho mama nikuombee, funga macho. Akafunga macho. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, akatumiwa message pale pale. Baby nakusubiri hapa njiani. Kwa bahati nzuri ile message nikaiona. Mungu ni wa ajabu jamani. Ile message nikaiona Bwana. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingi huwa tunaombea watu alafu hatufungi macho yote. Amen. Tunaombea watu tunafunga ili asianguke vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa bahati nzuri message nikaiona. Baby nakungojea hapa Mbuyuni vipi? Haleluya.
Amen.
Kuiona hiyo message nikaendelea kuomba. Nikaendelea kuomba, mwanamke akareply, naja pastor ananiombea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baadaye sasa hapo nikajifanya hakuwa Roho Mtakatifu hapo. Ilikuwa mimi sasa. Nikamwambia mama, Roho Mtakatifu anasema unangojewa Mbuyuni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule naye akasema, pastor umejuaje wewe? Wewe kweli ni nabii. Nikamwambia, anami ni tarero. Haleluya.
Amen.
Hapo nilimdanganya. Amen.
Amen.
Amen. Nikamwambia unangojewa Mbuyuni.
Amen.
Kwa hivyo anayekungojea mwambie kwamba Yesu amemuona hapo alipo. Na ukienda huko uenda kufa.
Ah, alikwe Yesu.
Amen.
Sambe makosana ni makofu tarero ya. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mwambie jirani, wacha.
Wacha.
Toka kwa shetani.
Toka kwa shetani.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Ni wa Ibilisi.
Fikira kwa Yesu unaendani. Unakaa kanisani miaka 10, unaomba kazi miaka 10 hupati, unaomba mke miaka 10 hupati. Eh? Unatembea na huyu, umetembea na huyu, umetembea na huyu, umetembea na huyu. Tena Bwana nipe mke mwema, Bwana oh wewe si ema. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani ni wakati wako wa kukombolewa.
Ni wakati wako wa kukombolewa.
Toka kwa shetani.
Toka kwa shetani.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa hapa ndo ninajua kumbe ni haki yako kuteseka kama bado hujamwamini Yesu, kwa sababu atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Yes.
Amen.
Naso na kesi inafungwa mara hiyo hiyo. Ah, Yesu nibariki, Yesu nibariki. Umeachana na mzembe wako. Bariki hivyo we. Kavidimikika. Mwambie jirani haviwezekani. Hebu angalia sura ya jirani yako kama inafanana kuwa na hayo mambo. Angalia vizuri. Amen. Maana kuna wengine maziri na nguo mbizo mbizo hale kakingira kazi zatu.
Amen.
Kakingira kazi zatu kwisha. Tulikuwa na vijana wengi sana kanisani na mimi nikaamua kumfuata Yesu. Wengine walikuwa wanasema huyu ni mjinga, ni mpumbavu, huyu si mwanaume, huyu sijui nini. Mimi niliamua kuvumilia na Yesu. Na nimeoa mke wangu mzuri, mrembo. Amen.
Amen.
Lakini wanzangu vivi? Hala. Kumbe hauwezi kubarikiwa mpaka umwamini Yesu. Kumbe huwezi kukombolewa mpaka umwamini Yesu. Kumbe huwezi kupata uponyaji mpaka uachane na dhambi zote, maana watendao dhambi ni wa Ibilisi.
Amen.
Endelea kusoma, maliza.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ndio. Leo tunazivunja kazi za Ibilisi ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi zote alizoweka shetani ndani yako tunazivunja.
Amen.
Kama ni mogoka, kama ni ulevi, kama ni uzembe, usherati, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukitoka hapo unakuwa kiumbe kipya kwa uwezo wa Roho. Unafanya mambo yale ambayo hukuwa unaweza kuyafanya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Nataka nimalizie. Saidia simu. Nataka nimalizie. Mwambie jirani, pastor anamalizia.
Pastor anamaliza.
Nataka nimalizie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kuna maneno ya kutisha hapa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuende kitabu cha Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana 22 mstari wa 10. Ufunuo Yohana 22 mstari wa 10. Umebembelezwa sana nawe. Umebembelezwa sana. Soma.
Inasema hivi.
Yanasemaje maandiko?
Akaniambia, usiyatie maneno ya nabii wa kitabu hiki,
Akakwambiaje? Usiyatie muhuri maneno ya kitabu cha unabii hiki.
kwa maana wakati.
Hebu soma vizuri, anza vizuri.
Akaniambia,
Nani akasema? Nani akasema?
Mungu akaniambia, usiatie muhuri maneno ya nabii wa kitabu hiki,
Yesu. Endelea. Akakwambiaje? Usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
kwa maana wakati huu umekaribia.
kwa maana wakati huo umekaribia.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi Kuwa mchafu,
na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu,
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu naye azidi kutakaswa.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami,
Tazama, naja upesi, hala, na ujira wangu pamoja nami,
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Maandiko yanasema kama wewe ni mwenye dhambi, endelea kufanya dhambi, umebembelezwa ya kutosha. Na kama wewe ni mchafu, endelea kufanya uchafu. Richasho nukalamu na kutana kuriotsakani kutananita mazinani kamare, enderera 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 la ujira unaza. Na usione kwamba kulipo ni mbinguni, hapana, kulipo ni papa hapa duniani.
Unaza.
Amen.
Amen.
Ni hapa hapa, ni hapa hapa.
Amen. Kabisa.
Bo musembe we kurifani mtu mwingine akihala mchewe tototo, akimgurira magari, akimjengera ritsumba ribomu, yeye mwenyewe yuko Nairobi, mwanamke amemjengea hapo Mombasa. Mwanaume akitoka akienda Nairobi, mwanamke anatia mzembe ndani ya nyumba.
Ah. Ehe.
Amen.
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 Siku hiyo mume wake akamwachia nani pesa za kuku. Amba kule kwenye nani kuna microwave. Mnajua microwave? Si hii microwave, mnajua microwave ni ya kufanya chakula kisifanyeje?
Sio baridi.
Ni hivyo kweli? Sasa pika kuku, alafu mimi kishafika hapo bwana mambo yanakuwa mimi nakula. Akiamba sawa mume wangu, ari chirwa 5,000 nzima. Ni za ziloni kare zizo kuku. Akite kuku amwike kwa microwave, alafu iye mulume anaza na macheroke. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ah, kienda koli kare kwa msembe. Hello baby, where are you darling? Ah, ametoka huyu mjinga huku. Kaingia ndani ya nyumba. Baada ya kuingia ndani ya nyumba basi ni furaha. Yani we kuna akili nyumba ya mulume mwanzi yopo tawala yani. Unangira kwenye makocha mnaitenyenya. Alikwe Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Asembe kama na akili.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa siku kama ile, huo huo usiku, kuku ameandaliwa.
Kabisa.
Mwanamke akasema utaanza na mimi ama kuku baby?
Ah, akijibuni.
Utakula ndo ule ama utala ndo ule?
Akijibuni ye.
Ah, kwani mmeelewa? Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Basi akala kwanza ndo akala. Amen.
Amen.
Sasa akala kule, akala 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 mpaka asubuhi saa 11 anakula tu.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Sasa ilipofika wakati sasa wa kuwa sasa ndio ni dakika za mwisho mwisho, vikagandana ngba
Mwisho. Ba haya.
havifunguki.
Vyachani.
Anajaribu huku, mume analia, mke analia. Mke waniumiza we, mume hata mimi naumia. Mke waniumiza we, hata mimi naumia. Mpaka asubuhi saa 12, tutafanyaje hapa? Wakapigia daktari. Daktari akaja mbio mbio mpaka pale. Sasa tutakuwaje? Mlango umefungana ndani, kabidi waite majirani. Lakini hao majirani hao basi wasije wakajua ni nini. Wewe wakivunja huo mlango tu waambie watoke. Daktari hajui ni ugonjwa gani anaenda kutibu. Haleluya.
Amen.
Basi mlango ukavunjwa, daktari akaingia mlango ukavunjwa. Ah, ugonjwa wenyewe ndio huu. Ndio hivyo daktari we. Na mume wangu anakuja hivyo, mimi naambia yuko njiani. Sijui nitafanya nini mimi. Ah, nisaidie. Daktari akajaribu mbinu zake zote. Mbinu ya kwanza ikakataa, mbinu ya pili ikafeli, mbinu ya tatu ikafeli, ya nne mpaka ya saba ikafeli.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Ikakalaje vile?
Kukabakia mbinu mbinu Daktari akasema labda tukate hapa.
Moja tu. Moja. Ah.
Kipisi uende nacho, aende na kingine. Piga Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Jamaa akasema kama ni hivyo viache hivyo daktari, wacha tuje tushikwe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Mwambie jirani wacha ujira unakuja.
Acha ujira unakuja.
Mwambie jirani wacha ujira unakuja.
Ujira unakuja.
Ujira unakuja.
Nambari cha uzembe ujira unaza.
Vita.
Amen.
Dhambi ndo inafanya mwanadamu anahangaika. Dhambi ndo inafanya mwanadamu anateseka. Kukumbola singozi kombola ni dhambi.
Kabisa.
Hati halo baby, haya we, geuka huku basi, haya shika huku. Unaishi vipi? Unakaa vipi? Shetani anakudanganya. Shetani anakudanganya.
Kabisa.
Furaha ya siku moja, mbili, tatu inakuharibia maisha yako yote.
Amen.
Amen.
Angalia hao vijana wadogo wadogo sasa walioweka na mimba. Angalia maisha yao wanayoyaishi sasa. Basi sasa mgeukie Yesu wakati bado uko.
Amen.
Mgeukie Yesu. Hebu angalia, mama alikuwa na uvimbe, uvimbe ukapoa hapa hapa tangu jana, uvimbe ukapotea.
Kapona.
Mama alikuwa hawezi kutembea miguu, hawezi kulala, sasa amepoa kirahisi tu hivi.
Amepona.
Si kumaanisha Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu? Si ni Mungu mwenye uwezo?
Amen. Amen.
Kwa nini ashindwe kukupatia? Mwambie hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, kiatu cha uzembe, kiatu cha usherati.
Kivue. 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 Kivue.
I say.
Kivue.
Kuna mtu mwingine alisema, yani haijalishi hawa jamaa mpaka kwenye ajali wanatongoza tu. Yani mtu amegongwa na gari hivyo, amepinduka hapo karibu kukata roho, nakwambia tafadhali, tafadhali usikate roho, nipatie namba yako tafadhali. Nipe namba yako tafadhali, nitakusaidia. Yani uzinifu umetawala, usherati umetawala, vijana wameharibika, bangi, pombe. Kwenye injili kama hivi hawapatikani, lakini kwa disco wako tele. Alafu wanakufa ovyo ovyo. Kuna sai, kuna sai, kuna okoka, utarogwa.
Kabisa.
Angalia we, okoka. Ha? Ni haki yako kufa mapema kama hujamwamini Yesu.
Amen.
Ni haki yako. Ni haki yako. Mimi nilisipeleka kitambo hizo, mbona hazijaniua? Ni haki yako kufa mapema kama hujamwamini Yesu. Maana uko mikononi mwa nani? Mwa shetani. Uko mikononi mwa shetani. Kwa hivyo kama uko mikononi mwa shetani, hauwezi wa kufanya chochote na wewe, maana ana haki na wewe. Ukanisani alafu mzembe. Lola. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani nimemaliza.
Nimemaliza.
Mwambie jirani ujumbe umeshafika.
Ujumbe ushakwisha.
Jumbe umeshafika.
Uokoke, usiokoke, Yesu anarudi.
Uokoke, usiokoke, Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka nisikie hapa. Kwa hivyo baba, kinachomtesa mwanadamu ni nini? Kinachomtesa mwanadamu sasa hivi ni nini?
Dhambi.
Sikia, kinachomtesa mwanadamu ni nini sasa? Kinachomtesa mwanadamu ni nini sasa? Kule kinachomtesa mwanadamu ni nini sasa? Mbona hamsemi kwa nguvu huko? Kinachomtesa mwanadamu sasa hivi ni nini? Amen.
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 Kuna mbona amepita na pikipiki hapa, ameenda kugongwa fi. Haya mwingine barabarani fi, mwingine mbona sino haleluya kafenda. Alikwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kwa wakati wetu tena kwa raha zetu. Pigia Yesu makofi.
Na starehe zote
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunazikana kila siku makaburi 9, makaburi 50 kwa mji mmoja kwa sababu ya dhambi. Hebu jaribu kuokoka uone kama kuna mchawi atakuweza.
kabisa.
Jaribu. Hebu jaribu kumfuata Yesu vizuri. Jaribu. Anakuja nyumbani unamuona hivi. Mimi nakumbuka vizuri sana nikiwa na vituko vituko vyote hivyo, lakini Mungu alikuwa amenichagua hapo nyumbani, hapo nyumbani, hapo Roka, hapo Roka, hapo Roka, maeneo ya kwa Kasungu Ushuru kote pale, na kupita kule kwa Goja Goja kule, kupita kule Kilodi Kilodi kule, huko kote, kule kote ni mitaa yangu kule. Amen.
Amen.
Silizaliwa huko, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini nilikuwa ninaona wachawi, namuona anavyoingia hivi, namuona anji namanya posho kiamba nikimbola kuku mandazikwa.
Kabisa.
Mtaje kwa majina nikafungwe. Na Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nisikilize kwa makini. Siku moja nikawa nimelala pale kwangu nyumbani, kwa nyumba pale, kwa room yangu hapo. Vile nimelala, mchawi akaingia. Ilikuwa saa 8 ya usiku. Mama anajua hiyo story vizuri sana. Anajua vizuri sana. Saa 8 ya usiku nimefunga mlango, nimeegemeza, na nilikuwa nimeomba sana. Wakati huo nilikuwa sasa ndo nimeokoka. Amen. Kwa nimeokoka kweli kweli, kijana ambaye nimesimama kuliko wenzangu. Sasa nimetandika tu kama mattress hapo, mlango nilikuwa nimeufunga na ndani. Lakini ule mlango ulifunguka wenyewe. Amini usiamini.
Mlango ulifunguka mwenyewe. Yaani nimelala lakini kwa usingizi nikaambiwa amka, kwa usingizi naambiwa amka, kwa usingizi naambiwa amka. Nikajitahidi nikaamka. Nilivyoamka nikaona mlango unafunguka wenyewe, na mlango ukarudi ukafunguka ukafunguka mpaka wenyewe zi. Nikakumbuka, si mlango niliofunga ule. Nikaona huko nje kuna meta kama ishara ya mvua. Amen. Baadaye nikaona mguu wa mwanamke, kisha asa yako kuna maya kama valangundu sana sana, manaza na malesoga pao. Akaingia. Akapita tena akaingia mguu wa pili, namuona huyu anakuja. Naza jeri. Nikamuona kwa sura, ndo huyu ananikaribia, ndo huyu ananikaribia, ndo huyu ananikaribia. Kana we. Akale Yesu nikipiga kululu za kumanya. Sivyo ndo huwa mnasema. Haleluya. Nikatoka naye kwa mlango, nikagongwa na mlango, nikarudi. Kurudi kashanga, huu mlango tena nilikuwa nimefanyaje? Sasa iweje tena? Sasa nimeuona uko wazi sasa hizi. Haleluya. Nakwenda lala kwa mama, nikumbuka mama. Nilale kuko mino. Unanikare tokulala. Mino. Nofukara mino manzala kuko mino. Nikachungulia chini ya mlango, nikachungulia kwenye mianya ile, hakuna kitu. Nikatoka. Nikabisha mlango wa mama, bang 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 bang, akafungua. Kambwaga kama tresi hapo nkalala. Haleluya. Wanateswa hao watu. Wanateswa. Wanateswa. Wangapi waliokoka jana hapa? Onyesha mkono. Wale waliokoka jana hawakuja. Hawakuja. Songea, songea kama unataka kumpia Yesu maisha. Njoo hapa. Kama unataka kumpia Yesu maisha kuokoka, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo. Kama hujaokoka na uko tayari kuokoka, kumpea Yesu maisha ili akuponye, akufungue, akuweke huru vijana wale, usiogope kufika. Njoo. Tumekuja hapa kwa ajili yako na utaona ishara na miujiza zikitendeka. Haijalishi umlevi hapo ulipo, haijalishi uko hali gani hapo ulipo, njoo hapa mbele. Ukiona mwenzako mshike mkono aje. Ukiona mwenzako anasikia kuja, mshike mkono aje. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita, aje akuokoe. Bwana Yesu
Anakuita,
Bwana Yesu,
Yesu anakuita, Yesu anakuita, aje akuokoe.
Bwana Yesu,
Yesu anakuita,
Yesu wetu, Bwana Yesu wetu,
Yesu anakuita, Yesu
Kwa hapo, mlete mbele. Njoo. Utatambua ni nini kiko ndani yako. Kipindi hiki ndio cha kutambua ni nini Mungu ameweka ndani yako. Umepewa mali, umepewa nguvu, lakini ulipoasi ulipungukiwa na utukufu wa Mungu, vyote vikaondoka. Lakini sasa Mungu anataka kuregesha. Ndugu zangu hapa, songea, songeeni mbele, msijali, songea mbele, songea, songea, songea. Kuna kijana baada ya maombi hapa alinifuata pale, alisalimia mlevi, na yule mlevi akamuuliza jina, akamwambia wewe ndo Salimu? Yeye akaamua aseme yes, say yes to please the fool, akasema yes. Kumbe yule alikuwa amepangwa kuuawa Salimu. Sasa yeye kusema yes akapewa mkono, kupewa mkono ile mauti ikamshika. Baada ya kushikwa na mauti sasa akatatizika, kichwa kikaanza kumuuma, akakunja ulimi wake hivi na macho yake yakaangalia juu, miguu yake kapinda namna hii. Jana kama yuko hapa nyosha mkono kama amekuja leo. Kama umekuja leo nyosha mkono kama uko hapa. Hayuko. Nani alikuja naye? Mwenye alikuja naye nyosha mkono kama yuko hapa. Bibi yake alisema yeye ndo alimleta hapa. Mkewe kama yuko hapa nyosha mkono. Hayuko pia. Haijalishi ni kitu gani kimewekwa kwako, leo Mungu anaondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako juu sasa, bila kujali. Nataka urudie maneno haya nitakapoomba. Na leo nimekwambia milango yako inaenda kufunguka, biashara zinarudi vizuri, kazi, mafanikio, na wale wenye kusafiri, na wale wenye kutaka kufanikiwa. Sala hii unairudia kwa nguvu kabisa. Njoo, panda juu. Kijana ndio huyu. Usiogope, panda juu. Nafikiri mnamjua. Nakwambia hapa nilipo natokwa na machozi kwa sababu ya yule ambaye hataki kumpea Yesu maisha. Ilikuwa aje jana ndugu yangu? Baseri ya microphone. Sikiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Sadik. Natokea hapo kwa mzee Pingi wa Njare. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mnamjua?
Hallelujah.
Amen.
Ilitokea jana mchana kuna mtu alifika pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mzee, namjua, mnamjua. Lakini alipofika pale akanisalimia, akaniuliza, wewe ndio Salimu? Sababu majina yenu yananisumbua sana. Kamwambia yeye mimi ndio Salimu. Kaongea mambo mengi pale alafu akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nililala wakati ule, nilikuwa na mtoto nikambembeleza akalala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukalala sote. Nilipoamka niliamka na kichwa inauma.
Kichwa kaanza kuuma ghafla.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa iliuma ikauma ikauma, nikasema hapana, kwa sababu nilikuwa nafuatilia injili, acha niende kwa injili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja kwa kawaida yangu huwa nakaa pale kwa yule fundi pale.
Pale kwa yule fundi kule.
Pale pale.
Nyinyi wenye hapo mlio kwa fundi, hata na huyo fundi aje hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafuatilia injili na tukabarikiwa.
Ndio. Saidia, saidia, saidia haraka haraka tafadhali. Nataka niombee hao watu wapone. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bere na mwamba Mulungu. Hani riho.
Ndio.
Kabla nuke na malachishi twakale chihola.
Yes.
Alipo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na gajiri Mulungu achienda vivyo.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilitoka pale baada ya kufunga Injili, nikaelekea hivi.
Ndio. Ndio.
Kabla nifike Rongai hapo kichwa ikarudi.
Kichwa karudi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikagonga vizuri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani urasikira ni mtu natsanga kuni tototo.
Chokizwa inga. Amen. Amen.
Halipo Yesu.
Amen.
Nilivyosonga hapo karibu nikielekea nyumbani, tumbo ikaanza sasa.
Ndio. Tumbo likaanza. Ndio.
Sasa tumbo inavuruga.
Ndio.
Unasikira mla wahike kwa hika.
Ndio.
Chizwa kuno namna hiyo.
Ndio.
Aliko Yesu.
Amen.
Nafika mzini na mwana mama yuhaho. Asegera mana.
Mamako mzazi. Ndio.
Banatayarisha mautu gaziloni. Aliko Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwasalimia nikapita nikaingia nyumbani.
Ndio.
Nikajaribu kulala haviwi.
Ndio.
Nikatoka nje pale haviwi.
Ndio.
Mbaya hii.
Ndio.
Acha nielekee chooni.
Aha.
Nikaenda chooni nikajisaidia.
Ndio.
Sasa ile kujisaidia nikasikia malaika ya mwili amefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Jamba hohi na hola haha. Alikwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nilipotoka pale nje,
Ndio.
joto likapanda kuliko sijawahi kupata joto kama hilo.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wamekata kivuli tayari. Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Sasa kichwa inapiga mahali yake, tumbo lina vurugu, natamani kutapika, alafu joto liko juu, ninatoka jasho.
Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaenda nikawapita, sasa wameandaa chakula pale, wewe njoo tu, nawaambia nyie endeleeni.
Ndio.
Nikaingia ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najaribu kulala haviwi.
Ndio.
Katoka nje pale haviwi.
Tumbo, kichwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilirudi pale ndani.
Ndio.
Nikasema sasa alipo Yesu.
Yote.
Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Ndio.
Okoa mimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilishindwa kukaa pale ndani, nikatoka nje tena.
Ndio.
Nilipofika pale nje, kichwa ikaongeza volume.
Ah.
Tumbo ikaongeza volume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Manakuhala mzee. Ndio.
Joto likaongeza, jasho ikaongeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu sasa baridi ikaingia, huku nahisi baridi na huku joto.
Ewa. Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Kutapika sitapiki.
Ndio.
Aliko Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikaa pale nje nikajaribu kutapika nikashindwa kabisa.
Ndio.
Nikasema acha nilale. Na hiyo wakati nimevua shati.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale nilipolala nilishindwa kuamka.
Ulishindwa kuamka tu.
Kichwa changu kina ufahamu yote yanayoendelea, lakini sina nguvu, sina uwezo tena.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaidi sasa nilitaka kuita mtu, kuna kijana pale nyumbani mdogo wangu.
Ndio. Ndio.
Nikang'ang'ana, niliita mara moja. Mimi naamini nimepiga sauti yangu mwisho kabisa, lakini hawakusikia.
Ndio. Lakini kumbe haitoki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kauli ilifungwa, ulimi ukaanza kuroll juu hapo.
Wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Sasa siwezi ongea. Kilichoniokoa pale, kuna watoto kwenye ile nyumba nakaa, kuna njia mbili.
Ndio.
Na wale watoto wakitumwa dukani wanatumia njia ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikwa Yesu.
Amina.
Zanane tifwani nyono, mna manyono. Ukilala si unakoroma.
Rungu.
Nilipojua hao watoto wanapitia hii njia isiyo ya kawaida karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilinibidi nikasema hapa itabidi nikorome, niongeze huku kukoroma kwa sababu siwezi itana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
So nilipiga hiyo nyono ya kwanza ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kijana mmoja akasimama.
Ndio.
Nikapiga ya pili, akaniita jina, nikasema siwezi itika kwa sababu si eti sitaki kuitika, siwezi.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Piga ya tatu, kijana akapiga nduru akaitana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipofika pale waliniombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu walipofika pale kitu cha kwanza waliniuliza, una nini?
Ndio.
Nikasema kichwa.
Kichwa.
Nini? Tumbo. Ni nini?
Ndio.
Nikamwambia nasikia kutapika. Ni nini?
Ndio.
Sina sauti, sina kauli, nimebanwa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakiomba unasikia tu mkono unarudi kama umeshikwa na muscle pull. Si mnajua muscle pull venye inakunja mkono, lakini mimi sina maumivu.
Ndio.
Ni mkono unarudi, mkono unarudi, mguu unakunjwa, mguu unakunjwa.
Unakunjika. Oho.
Bwana Yesu asifiwe.
Ewa. Amen.
Zilikuwa dakika kidogo kama 20 30, lakini niliziona ndefu.
Ndio. Ndio.
Aliko Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu sababu ya mambo yale nilihisi afueni.
Ndio. Piga Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Amen.
Nilipopata ile afueni, wakawa wanasema sasa wewe ni malaria hii, twende hospitali.
Malaria gani unakunja ulimi na?
Lakini moyoni mwangu najua hii si malaria, ni wale jamaa wamefanya kale ka kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilitoka pale, nilikuwa naelekea sehemu nyingine hivi kwa mtumishi wa Mungu akaniombee.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika pale kwa kanisa la Bishop Mwangala pale Agape, nikamwona mtumishi bado yuko pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sikuwaambia wenye tulikuwa nao.
Ndio.
Nilipiga U-turn tukarudi.
Ndio.
Hao kwa mawazo yao wakajua huyu bwana juu amesema anaumwa na kichwa, ile kitu imemkoroga kidogo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaenda, nilibaki na mtu mmoja pale, kaongea na mtumishi akaniambia wewe enda hapo.
Ndio.
Hapo hapo kwenye hiyo altar, enda hapo utahudumiwa.
Ndio. Ndio.
Nilihudumiwa mahali hapo.
Ndio.
Wakati nikihudumiwa, rafiki yangu naye ndio alikuwa anafunga pale, hakuniona, hakujua, lakini Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. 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 Amen.
Nilitoka hapa nikiwa mzima.
Piga Yesu makofi mazuri. Makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Anayetaka kukuua afe yeye kwa jina la Yesu. Afe yeye kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unakataa kumpea Yesu maisha. Huyu alikuwa anaenda jana huyu. Kirahisi hivyo tu. Mwambie shetani haiwezekani.
Haiwezekani.
Mwambie shetani hunipati.
Party.
Piga Yesu shangwe na vigelegele.
Amen. Amen.
Ikiwezekana ruka juu, ruka juu, ruka juu. Ikiwezekana ruka juu. Shangilia, shangilia, shangilia. Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Amen.
Sema Yesu. Amen.
Amen.
Sasa umemeza madawa ya malaria?
Hapana.
Hujameza madawa ya malaria?
Hapana, sijameza.
Niambie, malaria inapona na siku moja kweli? Malaria inapona na siku moja?
Hapana.
Inapona na masaa?
Hapana.
Ni nani huyu?
Yesu.
Ni nani huyu? Ni nani huyu?
Yesu.
Ni nani huyu?
Yesu. Yesu.
Piga Yesu shangwe na vigelegele.
Amen. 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 Amen.
Shangwe na vigelegele.
Amen.
Nduru ya Yesu, nduru, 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 nduru. Nduru, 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 nduru. Pona kwa jina la Yesu.
Amen.
Who has the final say?
Jehovah, the final say.
I say, who has the final say?
Jehovah, the final say.
Jehovah time alive.
Jehovah, time alive.
Say,
Way where there is no way.
yeah.
Jehovah, the final say.
Jehovah, Jehovah, see Jehovah, Jehovah, you are the most high. See Jehovah, ah, Jehovah. 1, 2, 3. Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki. Pona milele na milele kwa jina la Yesu. Asante sana. Nataka niombee watu hapa. Nataka niombee watu. Nataka nitumie dakika 5 nikikuombea. Songea hapa karibu. Haya maji yameombewa, yalete hapa. Watoto, mimi sitaki mzaha. Sitaki mzaha, nakemea vitu ambavyo ni vibaya. Kwa hivyo sitaki mzaha kabisa hapa. Unasikia? Sitaki mzaha. Mapenzi yako yatimizwe.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna.
Yesu
Haleluya, Hosanna.
mtakatifu,
Haleluya, Hosanna.
mwenye uwezo,
Haleluya, Hosanna.
mwenye nguvu.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna.
Utuponye,
Haleluya, Hosanna.
utufungue.
Haleluya, Hosanna.
Yesu,
Haleluya, Hosanna.
Bwana Yesu,
Haleluya, Hosanna.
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 Bwana
Haleluya, Hosanna.
Bwana
Haleluya, Hosanna.
Yesu,
Haleluya, Hosanna.
utukumbuke,
Haleluya, Hosanna.
unikumbuke,
Haleluya, Hosanna.
uwakumbuke,
Haleluya, Hosanna.
uwaponye,
Haleluya, Hosanna.
uwakumbuke,
Haleluya, Hosanna. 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 Haleluya, Hosanna.
Unaweza kuomba hapo ulipo, omba chochote, omba chochote. Nikiendelea kuabudu wewe omba. Nguvu za Mungu zimejaa, utukufu wa Mungu umeshuka. Haleluya. Haleluya. Mungu ananiambia kuna mtu anaenda kufungua na kuinua yule ambaye amejitoa na kumwamini, anaenda kutenda miujiza isiyo ya kawaida. Yesu anatufungua. Kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika unapoomba.
Yes.
Shamba zinakombolewa, mali inakombolewa, maisha yako.
Yes. Yes.
Inua mikono yako juu sasa, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaokoka, namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaokoka, namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye vitabu vya mauti, vya hukumu, vya dhambi.
Futa jina langu kwenye vitabu vya mauti, vya hukumu, vya dhambi.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo ninaokoka, ninaokoka, naachana na ya ulimwengu na kujia wewe Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe,
Kuanzia leo ninaokoka, ninaokoka, naachana ya ulimwengu na kujilia wewe Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, Nisafishe dhambi zangu, nitakase, niwe kiumbe kipya.
niokoe, Nisafishe dhambi zangu, nitakase, niwe kiumbe kipya, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nimeomba, Amen.
Nimeomba. Amen.
Unaweza kuinua mikono yako juu na ufunge macho yako sasa. Tunamuita Yesu mwenye nguvu. Piano wangu, pianos, tunajua vile ambavyo watu tunaimba. Ngoja kwanza. Tunamuita Yesu mwenye nguvu ili apate kuwahudumia. Asha zingieni hapa katikati mara moja. Harakisheni asha wote waingie hapa katikati. Watu watasaidika. Kuna wagonjwa wengine wana vidonda kwa miguu yao, wengine miguu ilivunjika. Mungu anaunganisha hiyo mifupa sahihi. Na kesho anashuhudia. Inua mikono yako juu. Tunaita Yesu. Hili jina la Yesu. Watoto sitaki mzaha. Naita Yesu vizuri. Ni jina lenye nguvu. Ukiita Yesu kwa nguvu, Yesu atakuokoa, atakuponya, atashughulikia tatizo lako. Walio mbali wasongee, miujiza nataka kufanya. Na hesabu mpaka 7. Kila ya kwanza ni muujiza unatendeka. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunataja jina lako. Deliverance hii ni kwa dakika 15. Yesu, fanya muujiza. Naomba Bwana ukafanya muujiza kwa wale ambao hawawezi kutembea, wenye magonjwa mbalimbali katika miili yao, ambao biashara zao zimefungika, waelewe. Watakapotaja jina lako Bwana Yesu, mara ya kwanza vifungo vivunjike, misingi ya giza iondoke. Mara ya pili ondoa maroho na kila falme za giza. Mara ya tatu anza kuondoa kila magonjwa yanayohangaisha. Mara ya nne wanavunja kila misingi iliyokuwa nyumbani na kuondoa maadui zao. Mara ya tano uwabariki na kuwakomboa na kuwafungulia milango. Mara ya sita Bwana uwakomboe na kuwahesabu katika ufalme wako. Mara ya saba wasirogwe tena na wasinyanyasike.
Yesu!
Jesus! Jesus!
Yesu!
Jina lako ndo wanaita Yesu, sio jina la mwanadamu, ni jina lako Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13, hilo mkiniomba lolote kwa jina lako, hilo nitawatendea, ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana.
Yesu!
Jesus! Jesus! Nguvu zako ziwe nami Yesu. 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 Nguvu zako ziwe nami Yesu.
Yesu!
Jesus! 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 Nguvu zako ziwe nami Yesu. Hapa kusiwe kawaida kuanzia dakika hii. Uwanja huu kusiwe kawaida kuanzia dakika hii.
Yes.
Moto wa Mungu ushuke kabla haijafika 7.
Yeah.
Miujiza ianze kutendeka.
Yes.
Mapepo yaanze kutoweka.
Yeah.
Kila uchawi na magonjwa yaanze kutoweka.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Yesu!
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus.
Yesu!
Kila atakayeguswa na tone la maji haya, huyo ndiye mchaguliwa. Huyo ndiye mchaguliwa. Huyo ndiye mchaguliwa. Na umkomboe na kumfungua. Malaika walio wengi kabisa waanze kazi. Sita.
Yesu!
Jesus! Jesus! Milango ya kuzimu ivunjike. Milango ya kuzimu ivunjike. Magereza uliowekwa na mapepo, magereza uliowekwa na wachawi, kila madhabahu za ukoo wenu, kila madhabahu za wachawi wako, kila maagano ya giza yavunjike.
Yes. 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 Yavunjike.
Imefika ya 7.
Yes.
Yavunjike.
Yes.
Saba.
Nabomoa, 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 nabomoa. Navunja, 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 navunja. Navunja, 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 navunja. Every altar, every altar, every altar. Kila madhabahu, kila madhabahu. Kila madhabahu, kila madhabahu. Kila madhabahu, kila madhabahu. Kila misingi ya giza iliyowakamata. Roho za mauti zilizowakamata. Raba karabose lavia. Lord ya maita kokonaiza lavo sekenaiza. Moto, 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 moto. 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 Moto, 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 moto. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kwa nguvu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kila nguvu za giza nateketeza, mapepo, majini, uchawi, uganga, nateketeza magereza ya nayateketeza. Fire zona, fire zona, fire zona, fire zona. Shetani achilia. Hawa wameamini, wamemkiri Yesu. Hawa wameamini, wamemkiri Yesu. Hawa wameamini, wamemkiri Yesu. Wameamini, wamemkiri Yesu. Shetani waachilie, toka mara moja, toka mara moja. Wewe shetani na kuchoma, you Lucifer, Jin Makata, devil whisper, achilia, mchawi, muganga, fire zona, fire zona, fire zona, fire zona, fire zona, fire zona, fire zona. In the name, in the name, in the name. Kwa jina la Yesu, kila maagano yaliyowakamata, kila maroho yaliyowafunga, hamuendelee kibiashara kwa sababu mmekamatwa. Hamuendelei kimasomo kwa sababu mmekamatwa. Umejaribu kujenga imeshindikana kwa sababu umekamatwa. Tone la maji haya litakapogusa, biashara zifunguke, waliokamata waachilie, walioroga waondoke, walioroga waangamie. Moja, mbili. Walio wagonjwa wa miguu, miguu ipone, miujiza itendeke, miujiza itendeke, magonjwa ya miguu yapone, magonjwa ya aina zote yaliyo na majina na yasiyo na majina, magonjwa yaliyoko ndani ya damu, yaliyoko ndani ya mishipa, yaliyoko ndani ya mishipa, yaliyoko ndani ya mifupa, yaondoke mara moja. Baba. Jesus! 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 Sita! Saba! Los, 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 los. Achilia mara moja, achilia mara moja. Los, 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 los. Shetani uachie, shetani uachilie, shetani uachilie, shetani uachie, shetani uachie. Nasema uachie, nasema uachie, nasema uachie, nasema uachie, nasema uachie. Shetani achilia, ondoka mara moja, waachilie. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Mauti zinaondoka, uchawi unaondoka. Sema fire, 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 sema fire. Fire, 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 fire. In the name of, in the name of, in the name of. Inua mikono yako juu.
Yes.
Nang'oa kila pando la shetani na kuvunja kazi za giza zilizo ndani ya mwili wako. Kazi za giza ni uchawi, Kama kazi za giza ni magonjwa, kama kazi za giza ni uzinzi na ushirati, kama kazi za giza ni magonjwa na mateso katika ndoa, zivunjike. Rakambo sien lavia loria maita.
Yes.
Pera kanalaiza daboso kuivan lavia.
Yes.
Ripela konlaiza daboso kuivan lavia.
Yes.
Ripeke naiza lavia sekene Isaya. Pela denamo kanaboso kuin lavia sekene Isaya. Airi vyokote kenaboso kuin laiza lavia sekene Isaya. Airi peke naiza lavia sekene zaboso kuivan lavia. Riboko naiza lavia sekene zaboso kuivan lavia. Loria maita koko naiza lavia sekene Isaya. Moto, moto, moto wa kuvunja kazi za giza. Moto, moto wa kuvunja kazi za giza. Moto wa kuvunja kazi za mapepo.
Yes.
Moto wa kuvunja kazi za shetani.
Yes.
Moto wa kuvunja kazi za giza.
Yes.
Moto wa kuvunja kazi za giza.
Yes.
Moto wa kuvunja kazi za mapepo.
Yes.
Ninavunja, navunja, navunja, navunja. Navunja, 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 navunja. Navunja, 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 navunja. Navunja, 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 navunja. Kazi za giza navunja. Kazi za giza navunja. Sivunjike, sivunjike. Sivunjike, sivunjike. Mara moja. Mara moja. Los. Navunja. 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 Kazi za giza. Kazi za mapepo. Break it now. I break it now. I break it now. I break it now. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sivunjike.
Oh yes.
I break it.
Oh yes.
I break it.
Oh yes.
Sivunjike.
Oh yes.
I break it.
Oh yes.
Sivunjike.
Sivunjike.
I break it.
Sivunjike.
Kazi za mapepo.
Yes.
Kazi za giza.
Sivunjike.
Kazi za uchawi.
Sivunjike.
I break it.
Yes.
Navunja.
Sivunjike.
Magonjwa.
Vunja.
Navunja.
Vunja.
Shika huyo.
Huyo.
Navunja.
Shika.
Navunja.
Vunja.
Navunja.
Vunja.
I break it.
Vunja.
I break it.
Vunja.
Lazima wachie.
Yes.
Lazima wachie.
Waachilie.
Wachawi.
Waachilie.
Kazi zenu.
Yes.
Nazivunja.
Vunja.
Waganga.
Yes.
Kazi zenu.
Yes.
Nazivunja.
Vunja.
Sema fire.
Yes.
Sema fire.
Fire.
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 I break it.
Yes.
I break it.
Vunja.
I break it.
Vunja.
Every altar. Kila madhabahu za giza zilizokukamata.
Yes. Yes.
Kila madhabahu.
Hizo madhabahu.
Kila maroho.
Hizo maroho.
Kila falme.
Vunja.
I break it.
I break.
I break it.
Vunja.
I break it.
Vunja.
Roho ya mauti.
Hizo maroho.
Roho ya mauti.
Hizo maroho.
Magonjwa yasiyoeleweka.
Zivunjike. Zivunjike.
Magonjwa yasiyoeleweka.
Wagonjwa. Yes.
Kila madhabahu.
Hiyo madhabahu.
I break it.
I break.
I break it.
Vunja.
I break it.
Vunja.
Sema fire.
Fire.
Sema fire. Sema fire.
Fire.
Kazi za giza zinavunjika.
Yes. Vunjike.
Zinavunjika.
Vunjike.
Zinavunjika.
Vunjike.
Zinavunjika.
Vunjike.
Zinavunjika.
Vunjike.
I break it.
Vunja.
I break it.
Vunja.
I break it.
Vunja.
I break it.
Vunja.
Kazi zote za mapepo.
Yes. Yes.
Kazi zote za wachawi.
Yes. Yes.
I break it.
Vunja.
Kule nyuma.
Yes.
Navunja.
Vunja.
Navunja.
Vunja.
Navunja.
Vunja.
Navunja.
Vunja.
Navunja.
Vunja.
Navunja. Navunja. I break it. I break it. I break it. Right now I break it. I break it. Navunja, navunja.
Vunja. Jesus.
Katika
Jina la Yesu.
Katika
Jina la Yesu.
Katika Ni wewe tu
Oh yes.
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana Yesu
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana,
Yesu biashara Yesu Inua mikono yako juu
ni wewe tu
na kuinua viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kibiashara, kimafanikio, kimaendeleo, kikazi. Yule ambaye hana kazi na wainua viwango vingine. Wale walioko katika jukwaa na wainua viwango vingine. Wale walioko pande ile na kule na wainua viwango vingine. Inua mikono yako juu.
Bwana Yesu, katika jina la Yesu, wewe huachi mtu hivyo wakati amekuamini. Wewe huachi mtu hivyo wakati amekuamini. Sasa ninaomba ukaanze kuwainua, na wale walioinuliwa nione kwa ishara, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wale utakaowainua zaidi nione kwa ishara, na kama si kwa ishara ni ushuhuda kesho, na kama si ushuhuda kesho ni mwezi ujao na wiki ijayo. Utakuja hapa kusema ile crusade ndio iliyonifanya nikanunua hili gari, ndio iliyonifanya nikajenga hii nyumba, ndio iliyonifanya nikasoma nikamaliza, ndio iliyofanya school fees hazikukwama, ndio iliyofanya nilipona. Kwa jina la Yesu, malaika wa Mungu atakayeguswa na tone la maji haya, naomba umuinue kibiashara na kimaendeleo, na kila vifungo vivunjike, awekwe huru kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho, kwa jina la Yesu. Jesus!
Jesus.
Jesus!
Jesus.
Jesus!
Jesus.
Jesus!
Yes.
Jesus!
Jesus.
Jesus!
Jesus.
Jesus!
Jesus.
Rise and shine. Rise and shine.
Oh yes.
Rise and shine.
Oh yes.
Meremeta kwa mji wenu. Ng'ara tena kwa mji wenu.
Yes.
Kombolewa kwa biashara yako.
Kombolewa.
Inuliwe viwango vikubwa.
Uinuliwe.
Inuliwe viwango vingi.
Inuliwa.
Wasio na kazi wapokee.
Wapokee.
Wanaotaka kwenda ng'ambo, pokea hiyo neema.
Wapokee. Pokea.
Pokea visa by force.
Pokea. Pokea.
Anayetaka kujenga, pokea hiyo neema.
Yes. Pokea.
Pokea hiyo neema.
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 Pokea.
Mwanangu, nenda ujenge, safiri, biashara yako iongezeke kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Pokea, pokea hiyo neema.
Pokea. Pokea.
Hawawezi kuroga neema. Receive the grace of our Lord. Receive the grace of our Lord. In the name.
Jesus.
Wengine wamenunua magari kwa sababu ya biashara ya mawe, kwa sababu ya biashara ya maduka, lakini biashara yako ilikuwa inashindwa kuendelea. Yesu amekubariki sasa. Wewe ni kiumbe kipya. Aliyekuwa anahamisha pesa zako kwa chuma ulete, tumemkataa katika dunia hii. Aliyekuwa na kuroga na kukunyanyasa, ninamkataa katika dunia hii kwa jina la Yesu. Nazima pumzi ya wachawi wote wa Maweni, nazima pumzi ya wachawi wote wa Maweni, Roka Maweni, Chumani, kule sehemu za Masangoni, Madeteni na Roka Maweni huko ndani Uyombo. Nazima pumzi za,
Yeah.
nazima pumzi za, pumzi za wachawi, pumzi za waganga, pumzi za mapepo katika
Jesus. Jesus. Zima. Zima. Jina la Yesu.
Elekeza sasa mkono wako hapa kwa madhabahu. Elekeza mkono wako hapa kwa madhabahu, mikono yako yote miwili.
Oh yes.
Tuombe walio juu ya jukwaa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nikisema moja sema fire. Nikisema mbili sema fire. Nikisema tatu sema fire. Kwa dakika mbili Yesu atakuwa amefanya kazi. Haya, twende: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita,
Fire. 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 Fire.
Fire.
saba.
Fire.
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 Chilia.
Fire.
Enda.
Fire.
Go.
Fire.
Enda.
Fire.
Go to Chilia.
Fire. Fire.
Enda.
Fire.
Chilia.
Fire.
You devil.
Fire.
Mapepo.
Fire.
Wachawi.
Fire.
Doe.
Fire.
Chilia.
Fire.
Fire sana.
Fire.
Right now.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka.
Fire.
Chomeka wachie.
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 Fire.
Mara moja.
Fire.
Mara moja.
Fire.
Achilia.
Fire.
Shetani.
Fire.
Lucifer.
Fire.
Chini Makata.
Fire.
Subiani.
Fire.
Achia.
Fire.
Jini Fatuma.
Fire.
Subiani.
Fire.
Achia.
Fire.
Chuma ulete.
Fire.
Jini nyoka.
Jini makata.
Fire!
Lose it now.
Fire!
Achia.
Fire!
Mauti.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Fire now.
Fire!
Right now.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
You demon.
Fire!
Fire.
Fire!
Lose it now. You demon.
Fire! Fire!
Lose it now.
Fire!
In the name of Jesus.
Jesus Nazareth.
Get to hell. Jesus. Kwa jina la Yesu. Baba, nawabariki hawa. In the name of Jesus. Nawabariki kwa jina la Yesu. Nawabariki kwa jina la Yesu. Tunawainua viwango vingine. Shh. In Jesus mighty name. Rise and shine. Hata kama hawataki. Rise and shine. Hata kama wanakataa. Rise and shine. Shh. Jesus.
Siendi.
Hata uende.
Siendi.
Kwani hapo kwa
Two.
uko? Ni mwili wa mtu huo. Huyu ni wa Yesu. Uendi.
Siendi.
Ulimfunga miaka ngapi? Ulimfanyia nini huyo?
Nilimfunga kitambo.
Ulimfunga kitambo?
Yes, nilimfunga kitambo.
Eh. Ulikuwa unataka umie na nini? So
Nilikuwa nataka nimharibie.
umharibie maisha.
Yes.
Eh. Eh.
Nataka asifanikiwe masomo yake.
Asifanikiwe. Aingie mimba atoroke. Ah. Eh. Na nini ingine ulifunga? Nini ingine ulifunga? Sema haraka, nini ingine ulifunga?
Sisemi.
Husemi. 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 Sema haraka. Sema haraka. Ha? Sema haraka. Ha? Unasema sasa.
Nasema.
Unasema. Haya, sema nini ingine ulifunga? Nini ingine ulifunga? Harakisha basi, unanipotezea wakati.
Msichana huyu.
Aha.
Huyu ni msichana.
Aha. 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 Aha.
Msichana.
Sasa ulifunga nini?
Msichana anashika shuleni huyu.
Ah,
Lakini mimi nilikuwa nataka kumharibia.
Unataka kumharibia? Wewe ndo nani sasa? Eh.
Mimi ni mtu.
Eh. Wewe ni mtu. Wewe ni mtu. Wewe ni mtu. Uliweka nini ndani yake?
Liweka jini.
Jini. Haya, chukua. Chukua mwenyewe.
Sawa.
Chukua mwenyewe. Basi sawa, ni uchukue hivyo. Chukua. Chukua na ufe huko uliko. Chukua. Harakisha. Harakisha. Haya, toa. Toa haraka. Unachomeka. Unachomeka. Haya, chomeka tena. Kwa jina la Yesu. Haya, toa. Toa. Chukua virago. Chukua mizigo. Harakisha. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Ah, nenda hivyo. Kwa nani amekwambia ukae hapa? Nenda. Haya, enda hivyo. Enda mara moja. Enda, achilia. Haya, enda hivyo. Enda, unapoteza muda. Enda. Enda. Out. Out. In Jesus mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni nani mtenda miujiza?
Yesu.
Nani anafanya miujiza?
Yesu.
Nani anafanya miujiza?
Yesu.
Huyu msichana anaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kama wazazi wake wanateseka, atawajengea, atajenga nyumba, atabadilisha maisha ya nyumbani kwao kwa jina la Yesu Kristo. Hatapotea kwa uwezo wa Roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nabariki msichana huyu kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Achilia neema yako Yesu ndani yake. Na tangu sasa nambariki katika mkutano huu, neema yako itawale ndani yake. In the name of Jesus. Msaidie asimame. Mpeleke pale kidogo. Hapa. Wewe na ndo nani? Who are you? How are you? How are you? How are you? How are you? Wewe sina sifuria. Umemfunga na nini huyo? Sema haraka. Umemfunga na nini? Ah, sema. Ah, sema. Kunywa moto. Kunywa moto. Kunywa moto. Jini nyoka. Jini nyoka. Jini nyoka. Haya, pinduka uende. Haya, kimbia. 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 Pinduka uende. Kimbia. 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 Ah, kimbia. Out ni nje. Out ni nje. Out ni nje. Out ni nje. Enda kuzimu na kuregesha kuzimu kwa jina la Yesu. Jini nyoka. Out. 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 Gosh. Out. Katika jina la Yesu. Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu. Msimamishe, mpeleke pale. Haya.
Wemijumwa wani. Oh, haya. Wani we. Wani. Sema haraka. Sema haraka. We mikahunda ne namba. Eh? Chomeka. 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 Wataka kufanya nini? Chomeka hivyo. Chomeka hivyo. Chomeka. Chomeka. Chomeka mara moja. Chomeka. Chomeka wachilie. Chomeka wachie. Chomeka wachie. Sema siri zako. Harakisha. Sema siri. Harakisha. Sema siri. Unasema siri hivyo. Sema siri zako mara moja. Tak, sema siri. Sema siri. Sema siri. Sema siri. Sema siri. Aya, sema. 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 Ububu mbawe. Ububu mbawe. Haya, vinakuoya vikaraje. Kwa jina la Yesu. Sema fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fire. Fire.
Fire!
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 Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Lose it now.
Fire!
Enter.
Fire!
Lose it now.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Enter.
Fire!
Mara moja.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
Go to hell.
Fire!
In the name of In the name of In the name of In the name of
Jesus. Jesus. Jesus.
Jesus.
In the name of In the name of
Jesus.
Jesus.
In the name of In the name of Jesus.
Jesus. Jesus.
Kwa jina la Yesu nafungua kila vifungo na kila nira.
Yes.
Jesus. Jesus. Nafungua kila vifungo na kila nira. Jesus. I break it now. Zilizo nyumbani kwa Jesus. Zilizo nyumbani kwa I break it. I break it. Nira zilizo nyumbani kwa I break it. Jesus. I break it. Navunja. Navunja. I break it. Jesus. Huh? Huh? I break it. Jesus. Jesus. Uh-huh. Kumbe kububu. Jesus. I break it. Nashika mateka. Nashika. Nakamata. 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 Out in Jesus' mighty name. Sema siri zako haraka. Sema haraka. Sema haraka, usinipotezee muda. Usinipotezee muda, nimemaliza muda wangu. Sema haraka. Sema. Sema haraka. Sema haraka. Mmeua wangapi? Mmeua wangapi? Eh? Mmeua wangapi? Sema hivyo. Mmeua wangapi?
Wengi sana.
Wengi. Vijana wadogo wadogo ama hata wazee?
Yani, hey.
Ni vijana. Ni vijana. Wamama wajawazito. Watoto. Mmeua kina nani?
Watu.
Watu. Mmeua kina nani? Sema haraka. Usipoteze muda.
Hey, wengi hata huyu tunataka.
Hata huyo mnamtaka? Mnataka mfanye nini naye?
Tukule.
Oh. Kumbe ndo nini? Haya, chukua virago vyako. Chukua virago. Na kuhamisha pale nyumbani kwenu. Wewe na kuangamiza kabisa. Naua mchawi kwa jina la Yesu. Naua mchawi kwa jina la Yesu. Namuua kwa jina la Yesu. Naua mchawi kwa jina la Yesu. Namuua sasa. Namuua sasa. Namuua sasa. Mchawi. Mchawi anayesumbua boma. Naangamiza. Naua. Wachawi wa mvua. Wachawi wa mvua. Pumzi zao nazikatisha. Wachawi wa mvua. Pumzi zao nazikatisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, katika
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Achia. Achia uende. Achia uende. Achilia uende. Enda. Enda. Enda sasa. Enda haraka. Enda. Enda. Out, out, out. Out ninje. Out ninje. Out ninje. Simama mama, njoo. Simama uje. Simama uje. Njoo. Njooni hapa. Hakuna microphone nyingine? Niambie majina yako, unaitwa nani?
Charlotte.
Unaitwa Charlotte. Umekujaje hapa Charlotte?
Sijui.
Haujui umefikaje hapa juu? Ni Mungu amekuponya. So sasa hivi umfuate Yesu, umeokoka? Hujaokoka? Oh, inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mshikie microphone, iongeze sauti kidogo. Sema Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nisamehe dhambi Makosa.
Leo naokoka.
Leo naokoka.
Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani kazi zake zote. Kubali wewe uwe Bwana
Jesus. Tia nguvu Yesu, kamilisha sala hiyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe Bwana kwa jina la Yesu. Uwe Bwana kwa jina la Yesu. Atasema tu. Unaona vile shetani wanazuia watu wasiokoke. Do you know this? Ndio maana umejibanza huko kando huko, utaki hata kukaribia hapa. Hivi ndivyo mapepo uanga wanafanya. Maana wanajua ukikiri jina la Yesu umeshakombolewa. Bishop Mwangala, Bishop mko baba? Mmepewa watu wengi hapa mwalee kwa jina la Yesu. Mungu amekupa hawa watu walee. Wainuke kihuduma. Wainuke kihuduma. Wainuke. Hawa wote wainuke kihuduma. Walikuwa wanafungwa na shetani wasikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na shetani ametambua wakikiri wanakombolewa. Kwa hivyo umepewa watu wengi. Hii Roka Maweni, Masangoni, utawaongoza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema imeshukishwa.
Amen.
Sasa msaidie asimame. Ilikuwa ni hivyo tu baba. Hawa wote, huyu ni mshirika hapa. Msaidie. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu. Jesus. Sema Bwana Yesu. Nafungua kauli yake kwa jina la Yesu. Nafungua kauli yake akiri Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua, nafungua, nafungua. Anayezuia huyo asikiri, out. Anayezuia asikiri, out. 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 Out ninja, out ninja, out ninja. Out ninja, out ninja, out ninja. Enda, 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 enda. Go, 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 go. Katika jina la Yesu. Loose now. Loose. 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 Enda kusema. Achilia, achilia msichana. Achilia msichana uende kusema. Achilia mara moja uende kusema. Achilia. Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. Achilia. Haya, achilia uende. Achilia, achilia. Achilia. Achilia, ndio achilia hivyo. Go, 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 go to hell, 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 go to hell. Enter, go to hell, enter, go to hell, enter, go to hell, enter, go to hell, enter, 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 enter. Katika jina la Yesu. Jesus. Fanya ishara zako haraka haraka. Nijue ufalme gani, fanya haraka. Fanya. Harakisha. Hurry up. Harakisha hivyo. Fanya ishara zako. Fanya haraka. Nazima. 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 Nazima.
Nazima with the power of the Lord Jesus. Nazima, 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 nazima. Nazima, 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 nazima. Beba mizigo, chukua mizigo, chukua haraka, chukua mizigo kwa kichwa, mizigo kwa tumbo, chukua, chukua haraka, chukua haraka, chukua haraka, chukua haraka. Harakisha, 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 harakisha. Chukua, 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 chukua mizigo, chukua, chukua mizigo, shh, chukua, shh, chukua mizigo, shh, chukua mizigo, shh, chukua mizigo, shh, chukua, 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 chukua mizigo yote, chukua, chukua, chukua. Apiga nduru kiana, piga nduru kiana. Umemaliza? Piga nduru kiana sasa. Ah, chukua, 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 chukua. Piga nduru sasa. Yes. Piga nduru. Shh. Piga nduru. Shh. Piga nduru. Shh. Piga nduru. Piga nduru. Ah, piga, piga. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Piga. Aya, enter. Enter. Go to her. Enter. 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 Fire sana. Fire sana. Fire sana. Fire sana. Fire sana. Fire sana. Go to her. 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 Katika jina la Yesu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Mwingine ako wapi? Njoo mama. Tia microphone. Unaitwa nani?
Naitwa Maua.
Na?
Maua.
Maureen.
Maua.
Maua. Umekujaje hapa?
Sijui.
Wewe shetani alikuwa anataka kuzima nyota yako ya masomo. Usifanikiwe, usiendelee shuleni. Alikuwa anataka kuharibu maisha yako tangu hivyo hivyo udogo wako. Lakini Yesu amekukomboa. Umeokoka? Inua mikono yako juu. Inua mikono. Inua mikono. Yes. Kiri. Sema haraka hivyo. Los. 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 Enda kuzimu, achilia. Enda kuzimu. Achilia akili. Enda kuzimu. Go down. Go down. Enda kuzimu, achia. Enda kuzimu, achia. Enda kuzimu, achilia. Enda kuzimu, achilia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Los. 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 Go to hell. Enter. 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 Katika jina la Yesu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako.
Bwana Yesu, naja kwako.
Nimeamini.
Nimeamini.
Niponye.
Niponye.
Nifungue.
Nifungue.
Niweke huru.
Niweke huru.
Biashara, masomo, mali, mafanikio, wokovu, maisha, niweke huru katika jina la Yesu.
Biashara, masomo, mali, mafanikio, wokovu, maisha, niweke huru katika jina la Yesu Kristo.
Sasa unaweza kufanya kile kitu ambacho ulikuwa huwezi. Kama ulikuwa huwezi kuinua mkono wako kwa sababu una shida, anza kuinua. Kama ulikuwa huwezi kutembea, sasa chukua hatua, simama na miguu yako na utembee. Neema ya uponyaji inaendelea kwa jina la Yesu. Gusa panapokuuma, gusa pale panapokuuma.
Yes.
Gusa, gusa, gusa.
Yes. Yes.
Baba, naachilia anointing yako ya uponyaji na uzima na ukombozi. Pokea afya na uponyaji kwa mifupa yako ipone. Mifupa yako ipone. Jesus. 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 Katika naponya magonjwa yaliyokuwa ndani ya damu, ndani ya mishipa. Naponya magonjwa yote yaliyokuwa ndani ya damu, ndani ya mishipa, ndani ya mifupa. Naponya. Naponya vidonda ambavyo vikauki, vikauke. Naponya, naponya, naponya katika Yesu, katika jina la Yesu. Yule ambaye miguu yake inauma, paguse hapo, maana unasimama sasa hivi. Gusa miguu yako, fanya hivi, fanya hivi kama miguu yako ilikuwa inauma, fanya hivi, fanya hivi. Takasika, pona kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Pona kwa jina la Yesu. Tumbo lako wewe unayesikia maumivu ya tumbo, be free, be free. Pona, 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 pona.
Pona, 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 pona kila ugonjwa. Pona, pona. Anointing ya ukombozi na uponyaji. Anointing ya ukombozi na uponyaji. Anointing ya ukombozi na uponyaji. Funguka. Naponya mifupa, naponya damu, naponya mishipa, naponya kichwa na tumbo katika jina la Yesu. Fanya kile kitu ulikuwa huwezi kufanya. Panda hapa kwa jukwaa, wewe ambaye ulikuwa unahisi maumivu. Panda tu. Njoo. Njoo, weka imani. Weka imani. Mama, una nini mguu wako? Umevunjika. Tangu lini? Tangu mwezi wa 8. Sasa mbona umefunga hivi? Ni kidonda hicho? Ha? Umeziba bandage. Simama. Simama. Mfupa wako uunganike kwa jina la Yesu Kristo. Njoo hapa nikuombee. Njoo. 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 Kazana kabisa. Kazana wewe wa kwanza hapa. Kwa jina la Yesu. Mama umesema tangu mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Tangu mwezi wa 8. Mguu hujapona tu. Daktari alikwambia ukafunguliwe lini?
Tarehe 24.
Tarehe 24 mwezi huu. Sasa mbona bado unachechemea?
Bado nahisi maumivu.
Bado nahisi maumivu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nakomesha maumivu yaliyoko ndani ya mguu wako na upokee muujiza wa uponyaji sasa. Mifupa yako iliyovunjika iunganike masaa haya na upone haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na achilie uponyaji wa ghafula ndani yako katika mguu wako. Pona, takasika. Mguu wako ufunguke kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Roho, in the name of Jesus. God healing. Pona kwa jina la Yesu. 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 Maumivu unayosikia kwa mguu wako yaondoke dakika hii na masaa haya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Katika jina la Yesu. Kesho utakuja hapa ili gongo umeliinua juu kwa jina la Yesu. Si lako tena ili gongo. Kesho utakuja ukiwa umeliinua juu kwa jina la Yesu. Maumivu yaliyoko ndani yako hayako tena. Yesu ameyaondoa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa nisikilize. Kesho bado tuko hapa. Nimemuuliza Mungu usiku, ilikuwa mkutano ufungwe leo. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, je, uko radhi mkutano ufungwe kesho? Na kama hauko radhi niambie, ili mapenzi yako yatimie. Nikaota ndoto usiku, mwanamke amenijia, ana huzuni nyingi. Anasema mimi mtoto wangu alikuwa anakuja kesho, alafu nyinyi mkutano mnataka kufunga, mnataka kufunga. Nimesikia mkutano Jumapili hautakuwako, injili Jumapili haitakuwako, na mimi mwanangu ndo kesho anataka kuja. Na mimi nimesikia tu kwamba akifika hapo kwa mkutano atakombolewa, maana na wengine walikombolewa. Kwa hivyo mwanangu mimi anakuja kesho, anakuja kesho. Wale nimewaeleza ndoto hiyo wainue mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mama nawe pia hukulala eh? Si ni kweli umenielezea? Umekesha ukiomba na unaambiwa Jumapili watu watakuja wapone wafunguliwe. Kwa hivyo bado tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya mwanadamu. Bado tuko hapa mpaka kesho. Njoo na mapema, tutakuwa pale kanisani kesho hapa Agape. Yes.
Ametutangazia kutoka mwanzo, twende tufanye ukombozi kwa boma yake, Haswa tufanye pia maombi kwa ajili ya jamii yake.
Kwa boma yake. Yes.
So hiyo kesho peke yake tutakuwa kule.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru jinsi mnavyojitolea kuja kwa mkutano wetu. Nasema Mungu awabariki. Tumekuwa hapa siku zote tatu kufikia sasa, na kesho ni siku ya ibada. Kawaida ni tuwe pale Agape Roka Maweni, lakini tuna mshirika ambaye anahitaji boma lake liombewe kesho. Kwa hivyo ibada tulikubaliana kwamba ibada ya kesho tutakuwa pale chini kwa Madam Mzungu. Wangapi wanajua kwa Madam Mzungu? So tunawakaribisheni pale kwa Madam Mzungu. Tutakuwa na ibada ya asubuhi, baadaye tutarudi hapa kwa ajili ya mkutano wa mchana. Mkutano wa mchana utakuwa wa mwisho na tutafunga. Kwa hivyo hata wale wengine ambao hawajafika tuwaambie waje. Inaweza kuwa sababu ya kwamba Mungu ameachilia watumishi wa Mungu waje hapa kwa ajili yake. Mshike mkono, njoo naye hapa. Kwa hivyo tunapoenda kufunga, nenda pale nyumbani waambie kwamba kesho tunamaliza mkutano huu, na kwa sababu ni siku ya mwisho usikose. Tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Nafikiri mumenipata. Mungu awabariki.
So kama umeokoka leo, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe uingie hapo. Kama unatoka Masangoni, unatoka Chumani, na kama unataka kuja Agape, njoo kutana na Yesu pale. Ubadilishwe, utakuwa kama sisi. Utagundua ni nini Mungu ameweka ndani yako. Utakapoendelea kufuatilia kanisa, utafahamu ile huduma iliyo ndani yako, utajijua. Kesho tukutane hapa saa 8. Saa 8, maana kesho ndo siku ya mwisho ya mkutano. Na tukisummarize hivyo, kesho ni siku ya uregesho. Mwambie jirani, kesho ni siku ya uregesho. Uregesho kwa kizungu tunahitaji restoration. So tomorrow is about restoration. Uregesho. Chochote kilichoibiwa kwa maisha yako kinaregeshwa kesho. Chochote ambacho ulikuwa unajaribu kukifanya kinashindikana kinaregeshwa kesho. Tukutane kesho. Nataka nifunge. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, walinde wanao waliokoka, wanaokujua wewe mfalme wa amani, na hata wale ambao hawajakuamini Yesu, endelea kuwalinda ili waokoke kesho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia tu neema yako Bwana katika barabara na njia, na komesha ajali zote kwa uwezo wa Roho. Naomba uwe pamoja na wanao kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kufunga mkutano. Amen. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sasa unaweza kwenda. Mimi ni mzabibu. Wimbo wa kufunga, eh? Haya, mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu. Ndio tunafunga. Sasa tumuombe, tunafunga. Tumuombe. Angwabira jalani matunda kishaga kule. Jalani matunda kishaga kule. Angwabira jalani matunda kishaga kule. Tunaenda nyumbani. Salimie watu wa nyumbani huko kwa jina la Yesu.